Kosa suluhisho, ya nini uniadhibu?
Odi. Sitakuta humu. Bala leo nimelala nimechelewa. Odi bo. Wewe Nasa.
Nani?
Ni hapa.
Karibu, karibu. Karibu sana.
Shikamoo.
Baba.
Sasa. Mimi bwana nataka Nasra, shemeji nimekuta.
Una shida?
Shemeji Nasra nimekuta.
Sawa. Ngoja nikuitie muongee na yeye mwenyewe. Sawa?
Maanake napigaga kazi maji taka kama kuna vitu vya kutoa toa ndio maana nimekuja kuangalia kazi.
Nasra. Bwana. Njoo njoo.
Ah, suke bwana.
Na ah. Shemeji. Za asubuhi.
Safi kama kawaida.
Leo nimekutana na bosi. Bosi mpaka sasa yeye kazini umekamata kaka.
Ah, kwa kajua niko mwenyewe sasa. Niambie.
Ah, safi tu Mungu anasaidia kumekucha. Tumekuja kubakaza bakaita ndio tukapata tena kula kidogo.
Sasa wewe ndo sasa hivi. Wewe sasa saa ngapi? Wewe unalala? Wewe unathamini usingizi starehe badala ya kazi. Hadi saa hizi saa 7 hivi.
Kwa hiyo leo sipati kitu leo. Ah, shemeji ukoko hujabaki uko kwa ubwabwa.
Wewe tena umeanza mambo ya hapo unapopenda wewe. Ah, leo umechelewa.
Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Haya bwana.
Hautani na kachare wewe.
Wewe na bwana.
Bosi.
Haya boss, bwana.
Wewe
Haya.
Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi.
She.
Beka.
Samahani, nimekuita mimi hapa na shida.
Shida gani?
Shida yangu shehe ni kuhusu mimi hapa na mume wangu. Shida yangu kubwa nilikuwa naomba unisaidie tiba.
Tiba gani?
Shehe, umeona hizi mali nimechuma mimi na mume wangu. Hasa kuna vitu hivi viwili ninavyovihofia. Nashukuru Mungu kaweza kutufanikishia jambo letu la kutupa mali, lakini sijafanikiwa kupata mtoto. Hofu yangu kubwa familia yake. Siku mume wangu akifariki hawatanisamini wala hawataniona. Na mume wangu pia hanisikilizi mimi, anawasikiliza sana ndugu zake. Kwa nilikuwa naomba tiba kwa ajili ya mume wangu.
Sawa. Mimi naweza kukusaidia. Tiba aina gani?
Tiba hiyo shehe wangu ni kuhusu mume wangu tu, na maanisha awe ananisikiliza kila nitakachokizungumza kwake.
Sawa. Nimekusikia. Ila masharti yake utayaweza?
Shehe, kuhusu masharti nitazingatia.
Haina shida. Je, nikupe hiyo dawa.
Sawa.
Ila kuwa makini.
Nitazingatia tu shehe wangu.
Basi sawa. Haina shida sana.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa.
Ndio mama mdogo.
Yaani mdogo wako tayari ameshaumiza mtu.
Tena kwa mara nyingine.
Yaani kampasua mume wake mpaka saizi wamemkikisa wamempeleka huko kwao. Yaani mpaka saizi sielewi mtoto ana shida gani. Ndio maana nikasema ngoja nimuite hapa dada yake niweze kumwambia. Mdogo wako sasa hivi amekuwa kama katingwa.
Sasa mama mdogo, hatima haya yote ni nini? Maana naona mdogo wangu anakoelekea kazi anaweza kaenda kukaa sehemu mbaya. Alafu mama mdogo, wewe huwezi ukaona kama vile kazi huko anakoendea, aidha anaweza kaua yule mwanamume akanyongwa, au aidha kaenda jela. Wewe kama mama inatakiwa usimame kwenye msimamo.
ili uweze kumsaidia binti yako.
Labda nikwambie mwanangu kitu ambacho ukijua. Katika wanaume ambao nimewafuatilia hapa duniani, yule mwanaume ni king'ang'a.
Qul Allahu alayhi yasma'u lam yalid lam yakul lam yakul alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illa huwa Muhammad rasulullah Allahu akbar sallallahu Muhammad la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah la ilaha illallah. Dawa hii hapa
Nashukuru.
masharti yake,
Sawa shehe wangu.
ukifika pale mlangoni unanyunyuzia namna hii, unachukua dawa kidogo unanyunyuzia.
Ndio. Ndio.
Ukishaenda mlango wa chumbani unanyunyuzia. Ukitoka hapo unaweka kwenye ndoo, unaomba vile vyote ulivyotaka, unaweka kwenye ndoo. Ukisha kwenye ndoo, kwanza unaanza kuoga wewe. Ukishaoga wewe, maji mengine unamtengea yeye, unamnyunyuzia, afa anaoga. Akishaoga, ingine unachukua unaweka kidogo unga ule, sio kata zima unga ule, unanyunyuzia sehemu kwenye mtu wake yeye, huku unaomba unachokitaka.
Sawa.
Usikosee masheti ndio hayo tu, hamna masheti mengine zaidi ya hayo.
Sawa shehe, mimi nitafanya hivyo, nitazingatia masharti na nitatekeleza yote yale ulioniambia.
Unakuja. Yaani mambo yote yatakuwa yameisha.
Basi haina shida.
Kubwa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga yote hayo. Hakuna mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa makini.
Inshallah.
Sawa sawa.
Haya, karibu tena.
Haina shida.
Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi eh. Ukipendwa pendwa,
Hapo napo niona kesi tu nilizohukumu mimi mwenyewe ni hivi. Na kaka namwambia kabisa mimi sikutaki. Mimi sikutaki. Mwanaume yule anakuambia mimi najua kuoa sijui kuacha. Kwa hiyo yule mwanaume ni king'ang'a, ni king'ang'a, linapigwa, linapigwa, linakandamizwa, lakini asubuhi unaliona liko pale pale. Sasa hii ya safari hii kubwa. Hii kapiga kapiga kweli. Unaambiwa limezolewa pale kama mzoga.
Yaani hapo mamdogo, cha kufanya wewe kama mama inatakiwa usimamie mkazi wako kwamba yule binti mdogo wangu inabidi pale kwa yule mwanamume atoke. Sawa? Kwa sababu akiendelea kukaa pale itakuja kutokea balaa ambalo yaani hatutoliweza. Mimi kama dada sipo tayari kuona mdogo wangu Kavi anaangamia. Sasa basi, tumwombee Mungu yule mgonjwa apone. Akishapona Kavi arudi hapa nyumbani. Tumpeleke sehemu yoyote ile akaishi, ili mradi tu asiwe karibu na huyo mwanamume.
Sawa, mimi nilikuita hapa nilitegemea na wewe utakuwa na wazo tofauti tofauti ili tuweze tufanye nini mpaka tulitatue.
Usinene kauli kama hiyo.
Sawa.
ya nini uniadhibu? Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi eh. Ukipendwa pendwa penda penda, ukipendwa.
Mjua unawaka.
Yaani linawaka hatari.
Yaani uko bea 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 bea. Nakwambia kama unjua na waonea huruma wenye vipara.
Wewe yani ukija hapa bila kunichekesha wewe bado. Hey.
Mama yuko wapi mama?
Mama kaenda kuchota maji kwa kuosha vyombo.
Ila bombani.
Ndio.
Ai! Kutafuta vigimbi ule bomba tena dutiko, mimbaji yote ile niliyotekea kabaliza.
Unajitama umechota maji wakati umechota dumu moja tu. Dumu moja lenyewe linatumika yani kwa masaa mangapi hapo nadhani watu wanavyochezea maji.
Mama yako yule anauza figa kama kampata wapi cha yule babako.
Mchawi wapi? Afu utani wako umeanza kolo, mimi sitaki mamangu yule afu namuita mchawi.
Au tupuya tu. Baada watu wanapojaa hapa.
Wewe ndio kunitafuta eh. Tabadilika sasa hivi hapa.
Ah, hii bila ugomvi. Alafu wewe nakuonaga tu unataka bwana. Ai, mambo yako yale.
Sasa je?
Njakuja kupata Yesu.
Fanya haraka sasa.
Cheupe kama yule, chebwati wewe. Wewe. Wewe nani wewe? Ni nani wewe? Wewe mwalimu wa kiuno.
Kaza huko utokako dada.
Uko njema. Habari ya hapa?
Mungu mwema kiukweli.
Ndio. Mzazi mwenzangu au Kayemba, si tunasemaga Kayemba, watu waliooleana.
Kayemba.
Ukweli mimi mambo ya hawa watoto wetu saizi mimi nimeshachoka. Nimechoka kabisa. Watu migogoro kila siku haiishi. Magomvi hayaishi. Nimeshakaa na kijana wangu, nimemuonya, nimeongea naye. Kama hawawezani basi kila mtu akae kwake, waachane. Kiufupi mimi ndugu yangu nimekuja yani hilo kwamba nimeshachoka mambo yao mimi.
Ni kweli dada, uko sahihi. Yaani uko sahihi sana. Yaani kwa kweli imekuwa changamoto sana. Kila siku mimi nakaa na binti yangu hapa, naambia hivi nyinyi, kinachosababisha mimi mnagombana kila siku kunapokucha ni kitu gani? Anachoniambia kitu cha upumbavu. Mara kafanya hivi, mara kafanya hivi. Unajua nikwambie kitu dada? Mabinti wa sasa hivi au tuseme wanandoa wa sasa hivi tofauti na sisi. Dada, sisi tulikuwa wavumilivu. Lakini sasa hivi uvumilivu haupo kabisa dada. Na hasa mimi naweza nikasema watoto wa kike ndio wamezidi.
Sawa kabisa.
Yaani kidogo tu wanashindwa yani kuzingatia kuwa ndoa inatakiwa mimi nirudi hivi, nifanye hivi, hakuna. Mwanaume akisema na yeye anataka aseme. Na huwa namsihi dada, huwa naomba kila kitu kinachohusiana kwenye ndoa. Mwanangu mimi hapa nakaa hapa, babako waga ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Vyote waga namwambia. Lakini hakuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo dada, si kwamba unakeleka wewe peke yako, hapana. Hata mimi napata kalaa. Na huwa nawaambia wanangu, ndio maana maisha yenu yamekuwa magumu. Huwezi kupata riziki hata siku moja sehemu yenye ugomvi. Mwenyezi Mungu hapendi ugomvi. Huwa nawaambia dada yangu. Kwa hiyo hicho kitu sio kimekukwaza wewe peke yako, hata mimi pia kinaniuma sana.
Kama maneno ya kuonya yote nimesema. Sijui sasa nitaongea lipi. Na mimi swala kupataga ma BP ya bila sababu kama hivi mimi siwezi, nimechoka. Kubwa kama wameona wao hawaendani vizuri, waachane. Kama kuonya tumeonya sana.
Labda nikwambie kitu kimoja kwenye swala la kuachana. Ukifuatilia sana kwenye swala la kuachanisha watu, unaweza ukapata wewe lawama. Ndio maana kuna mama wengine mpaka wanauawa na watoto wao kwa sababu wanafuatilia ndoa yao. Mapenzi dada waachanishi. Mapenzi natakiwa waachane wao kama wao.
Mzazi mwenzangu, unajua kwa nini mimi nimelisema hilo? Yaani hata ukifuatilia magomvi yao, kijana wangu mimi wa kiume ndo anayenyanyasika. Fuatilia tu. Wa kwangu ndo anayenyanyasika, na ndio maana nimefikia kusema kasa kama wameshindwana waachane ili kila mtu aishi na amani. Hata mimi pia kama mzazi au wewe mzazi mwenzangu tuwe na amani. Magonjwa yako mengi siku hizi, nini bana tufe kwa sababu ya mapenzi yao wao, hata kama hatusingili mapenzi yao. Mimi binafsi nimechoka. Lakini kama tuwaache waendelee kama ulivyosema mwenzangu, sawa.
Unaponiambia mtoto wako peke yake ndio anayetaabika wakati wale wanagombana, yaani kidogo unaweza ukaleta shida dada. Unataka kuniambia mwanangu peke yake ndio anaongea mpaka anamaliza, mwanangu peke yake ndio, basi tusingesema kuna ugomvi. Ukisikia watu wamegombana na maanisha wamejibizana dada, tusifikie huko dada yangu, mimi nakupenda na hata mimi pia bila shaka unanipenda. Tusifikie huko dada yangu. Cha msingi mimi ninachokuomba kitu kimoja tu, kuwa tutulie, tuendelee kuwaelekeza watoto wetu, na kama mnapo kama unavyosema wewe pressure, nitakuja kufa, si nitakuja kufanyaje, si nitakuja nifanyaje, basi cha msingi dada yangu tuache wagombane wenyewe, wamalizane wenyewe. Lakini sio useme kuhusu habari ya kuachana na sio useme kuhusu habari ya mtoto wako wewe ndio anayenyanyaswa. Hivi mtu anayenyanyaswa sasa shamrudisha yule. Unafikiri wewe ungempa ushauri wa kuachana?
Yeye mwenyewe anayenyanyasika inamaanisha kuwa angemrudisha binti yangu bwana simtaki. Mpaka unamuona anamng'ang'ania manake bado anampenda mke wake. Leo unasemaje yeye kuwa ananyanyaswa? Tusifike huko dadangu na kuomba.
Haya sawa. Tusubiri matokeo yao kwamba nini kitaendelea mbele. Lakini leo kama nimeongea vibaya mimi sawa. Si unajua kila mtu anapata uchungu kwa kile alichokibeba tumboni. Sawa eh?
Sawa dada, hamna shida.
Haya, asante.
Potea.
Bwana mimi siondoki.